Aliyekuwa mke wa Reginald Mengi, Jacqueline Mengi, ameshare picha hii kwenye peji yake ya Instagram, hapa akiwa na marehemu mumewe kipindi hicho na watoto wao wawili, alafu ameandika, "Today we would have been celebrating our anniversary. I miss you, your boys miss you, forever in our hearts until we meet again. Continue to rest in peace, my love." So anachokimaanisha hapa ni kwamba leo hii wangekuwa wanasherehekea anniversary yao ya miaka kadhaa tangu waoane, lakini ndio hivyo, Mengi hayupo, amefariki dunia. Ni mwaka wa 4 unaelekea wa 5 sasa tangu kifo chake kitokee. Taarifa ya kifo chake ilitoka tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2019. Kwa hiyo tarehe 2 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2024 atakuwa anatimiza miaka 5 tangu afariki dunia. So kwenye comments hapa watu pia wanaendelea kumtakia endelee kupumzika kwa amani, lakini pia unaona namna ambavyo mke wake mpaka leo hii bado hajataka kusahau kabisa, anaendelea kukumbuka his memories zake na mume wake. Na anasema leo hii ingekuwa ni siku ambayo wanasherehekea anniversary, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo, Mengi hayupo tena duniani. So hapa anasema kwamba watoto wake wamemmisi, yeye mwenyewe pia amemmisi, na wanaendelea kumwombea tu wakati wote aendelee kupumzika kwa amani na daima yupo kwenye mioyo yao. Nitasoma comments chache tu hapa za watu. Nimeona huyu ameandika, nikikumbuka walemavu walivyokuwa wanaenjoy da. Mwingine kaandika, rest in peace Baba Mengi, ulipenda walemavu na wenye uhitaji, tutakukumbuka daima, rest in paradise. Mwingine kaandika, Mungu azidi kukupa nguvu na amani ya moyo kila wakati. Mwingine ameandika, amefariki Mengi, kaacha Mengi wawili. So ndo hivyo, watu wengi sana wataendelea kumkumbuka kwa mengi mema aliyoyafanya enzi za uhai wake. Nakumbuka alikuwa anapenda sana kusaidia wahitaji, lakini pia walemavu. Alikuwa na huo utaratibu wa kuwasaidia, au sio? Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa mambo mengi makubwa na mema ambayo aliyaacha hapa duniani, na wengi ambao waliguswa kwa namna moja ama nyingine na uwepo wake hapa duniani wataendelea kumkumbuka mpaka leo hii, au sio? So Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho yake mahala pema peponi. Amina. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.